Uyatendayo, hakika wewe ni mwema.
Naja mbele zako
Mungu wangu,
nikiwa nazo
heshima zote. Haleluya. Uyatendayo, hakika wewe ni mwema. Hakika wewe ni mwema. Kuhani mwema, haufananishwi. Ni kweli Baba, wewe ni mwema, haufananishwi. We worship you, Lord. Tena haufananishwi, wewe ni mwema. Eh, Baba, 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 Baba. Rama mama shakata tata yandara baba bozaya. Ribabo shekelele talala yantoria bagandariwa. Rababo shakata babozaya. Rimatala yantori baboria. Rababo shekete lata yantoria baganda. Ribabo kalala yantoria babozaya. Ibaba baba baba yantara bayotola mashaka yanda. Ibaba, wewe ni mwema. Ura baba babo shata yantara babozaya. Repapo yetelele talala yandori bababozaya. Oh, ya ajabu Baba. Worship you, Lord Jesus. I give you all praise, all honor and glory belongs to you, Master. Ora babo sheketelela yantara baboria. Wewe ni mwema. Oh, robo yantara la yanda. Haufananishwi, wewe ni mwema Bwana. Urababo sheketelele yantara babozaya. We worship you, Lord Jesus. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni mwema, hata sasa wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba. Rababora mashakata yanda ribaboria ribabo kelele yantalala yanto ribabozaya shikatala babo shikasha yanto ribabozaya ramamamoshaka yatalala yanda. Wewe ni mwema Bwana, even now wewe haufananishwi, ufananishwi Baba. You are uncomparable God. Rimakatala bobo shantara babozaya. I worship you, Lord Jesus. Mungu wangu naja mbele zako. Shikelele ntalala boka yantariba. Rabaganda ribakuta ribabozaya. Wo papa yantoria babona. Nakupa heshima zote Bwana. You reign, you reign, you reign Jehovah. Hakuna afanyaye kama wewe. Hakika wewe ni mwema. Orababo shantalala yanda rababozaya. Hakika wewe ni mwema. Amen, amen, amen. Baba, wewe ni mwema, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya mchana wa leo, umetupatia nafasi tena kuweza kuhudhuria kwenye ibada hii ya lunch hour hapa online. Bwana, naomba ya kwamba uwe pamoja nasi. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu mahali popote alipo na msikilizaji anayenisikiza mahali popote pale, naomba ya kwamba kibali chako kiweze kuwa juu yake Bwana. Roho wako Mtakatifu aweze kuninenea ninapozungumza na wao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Ninapinga kila hila za shetani, kila mipango yote ya adui, haina uwezo, haina nguvu, haina mamlaka, kwa sababu sasa Bwana, tuko katika kufurahia na kusherehekea kufufuka kwako Yesu Kristo. Asante kwa sababu Baba utanitumia kufariji mtu, kusaidia mtu, kuinua mtu, kubariki mtu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Tumeimba tukasema ya kwamba wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema hata sasa, wewe ni mwema. Naomba nikijua kwamba wewe Bwana unasikiliza na utatenda. In Jesus mighty name I do believe and pray. Na utasema amen popote ulipo katika jina la Yesu. Amen. Basi nashukuru Bwana kwa sababu ya wewe kukubali tena kuchukua muda wako na wakati wako Jumapili ya leo ambao ni Jumapili ya Easter Sunday kuweza kukumbuka ama kuweza kusherehekea utimilifu wa kazi ya msalaba ambapo ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Ninaamini popote ulipo kule nyumbani, sababu hamkwenda kazini wengi wenyu, labda wale kwa kazi ya lazima, lakini wengi wa watu wako manyumbani, na najua unanitizama na unapata baraka. Nataka kushukuru wewe ambao umechukua nafasi yako kila wakati kuona ya kwamba unakuwa pamoja nami ninapozungumza neno la Mungu, ili tuendelee kuelimishwa na Mungu, tuendelee kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Patrick Kariuki ameonekana na kuingia, ameingia kwa mitambo. God bless you. Joseph Wainaina, karibu sana tunapoendelea na neno la Mungu. Ninaamini ya kwamba wengine wengi wanakuja kusikiliza. Wewe pia, wewe ambao uko pale, mkumbushe mwenzako ya kwamba Mchungaji CK Paul ako online na tunaweza kuendelea pamoja siku ya leo katika jina la Yesu. You can drop your comment there and God bless you, na Mungu atakubariki sana. Unaweza kuweka amen yako pale. Unaweza pia pamoja na hayo ku like page yangu na utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema ya kwamba jana tulikuwa na hitilafu ya mitambo, lakini ninajua ya kwamba ya kile kidogo ambacho kilisalia kwa mitambo ulipokea jana, na nilikuwa na ujumbe, nilikuwa na uelezea na nilikuwa karibu niumalizie kabisa tuombe, na nilikuwa nasema ya kwamba Mungu asaidie hata kizazi hiki wakati tunakoishi, ya kwamba moto wa madhabahu usizimike, moto wa madhabahu uendelee kuwaka. Na nikasema ya kwamba kuruhusiwe watu kadhaa, hata kama sio wengi, waende kwa ibada wakaweze kuchochea kuni za madhabahu ili moto usije ukazimika. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu hii ni digital, ni mambo na kidijitali na inaweza fika, ama wakati mwingine network inaleta shida, na ikileta shida basi inakuwa ni hivyo, lakini Mungu jana hakutuacha bure, kuna kitu tulipata. So ukienda kwa wall yangu unaweza pata huo ujumbe na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na sasa tunaendelea siku ya leo. Leo ni siku ya kucheka, siku ya kufurahi. Popote ulipo unastahili kufurahi kwa sababu ni siku ya kucelebrate. Watu wengi huuliza kwa nini sisi tunakwenda kanisani Jumapili, na Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, kwa sababu Jumamosi ndio Sabato, siku ya saba. Sisi tunaenda Sunday, siku ya kwanza hiyo ya juma, Sunday ikiwa ndio ile siku ya kwanza ya juma ambapo Yesu Kristo alifufuka. Na basi tunaanzia pale kwa ufufuo wa Yesu Kristo. Ni kwa sababu kabla ya ufufuo wa Yesu Kristo ukombozi haukuweko, ukombozi wa dhambi haukuweko. Lakini sasa Yesu alipofufuka, kuanzia hapo basi ufufuo ulipoonekana na ulipofanyika, tukawa watu ambao tunaweza celebrate na tunaweza panga mipangilio yetu ya ibada hata kwa hiyo siku tu ya Jumapili, ama ndio siku ya kwanza ya juma. Na leo ni siku hiyo, basi ni kazi kubwa Yesu ameifanya. Wale tumefuatilia tangu nilianza kufundisha siku ya Alhamisi kuhusu Pasaka, bado nimeendelea tu na hiyo mambo ya Pasaka, na nilisema ya kwamba Yesu alikuja akahubiri, alizaliwa, akakuwa mtu mkubwa. Kwa muda wa miaka 30 alikuwa amekaa tu na anafanya jambo moja, moja tu, lakini for 3.5 years baada ya miaka 30 alihubiri Injili, akahubiri mpaka watu wa dini ya wakati huo wakaweza kumkataa. Kulikuwa na dini kadhaa ambazo zilikuweko. Kulikuwa na dini ya Waherodia, kulikuwa na dini ya Wayahudi ambao ni Judaism, na wote walikuwa wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini ukweli ni ya kwamba hao ndio waliparticipate pakubwa kusulubiwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Walikuwa ni watu wa dini, viongozi wakubwa, na hata waliomshtaki mbele ya Pilato walikuwa ni viongozi wa kidini.
Na walimshtaki, ndiyo ni kweli, akashikwa, akateswa, akaagikwa msalabani. Alipoagikwa msalabani, mtu mmoja anaitwa Yohana wa Arimathia alienda akaomba mwili wake, akaenda akauweka kwa kaburi. Alipouweka kwa kaburi, maandiko anasema vizuri, kusoma katika Mathayo ya 27 pale mistari ya mwisho ya kwamba na ilisemekana ya kwa walifuatilia kuhakikisha ya kwamba lile kaburi limelindwa, wakapewa maaskari, wakaenda wakalilinda lile kaburi kuhakikisha ya kwamba Yesu hatoki pale, sababu alikuwa amewaambia kwamba baada ya siku 3 ili hekalu nitaweza kulijenga na kulibomoa. Basi hapa ilifika wakati ambapo hata amri ikatolewa ile gereza, lile kaburi liweze kulindwa, lile liweze kufunikwa vizuri, likawekwa kifuniko, likawekwa hata seal kuhakikisha ya kwamba Yesu hatolewi pale, hata mitume hawawezi faulu kuingia pale, wanafunzi wake wasiingie pale, wamtoe. Maaskari wa Kirumi, they are the best soldiers. They want, kuna wakati walikonka ulimwengu. Roman soldiers, they are very tough. Na ukumbuke they were the ones who were guarding, ndio walikuwa na guard kaburi la Yesu. Na unakumbuka kuna wakati hata Yesu anazaliwa kulikuwa wanaruliwa na the Roman Empire. So walikuwa ni askari very tough, si askari wa kulalalala na kusukumwa na kutoka. So walilinda kaburi. Fikia wakati wa utimilifu, Yesu Kristo alichomoka kule kaburini. Malaika alikuja akabingirisha jiwe, Yesu akafanya nini? Akachomoka. Alipochomoka, na ndio nataka tusome maandiko ndio tuweze kudeclare hata leo ya kwamba Yesu Kristo yuko hai. Kama yuko hai, utaprinti tu hapo uandike ya kwamba yuko hai, na itakuwa ya baraka sana. Yuko hai. Ninasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Nisome mstari wa 24, aya 24 na mstari wa 11. Natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu, kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia. Yesu mwenyewe akakaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni neno gani haya, ni maneno gani haya, maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawaambia, akamuuliza, mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena kwake. Kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayeukomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushuhudia waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasione mwili wake, wakaja wakisema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Wacha nifikishe hapo kwanza ya kwamba yu hai. Haleluya. Yesu yu hai. Maandiko inasema hawa ni watu wawili walikuwa wakitembea baada ya Yesu kufufuka, na wanatoa ushuhuda. Ninaweza soma mistari mingi sana juu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini nimeona heri nisome mstari huo ambao uko hapo katika kitabu cha Luka Mtakatifu, ambapo maandiko yanasema ya kwamba watu wawili walikuwa wakitembea kuelekea Emau, na wakawa katika kuzungumza kwao, wakitembea wakizungumza, wanazungumza juu ya breaking news. Kama sasa vile kila mtu ukimkuta ana breaking news, na breaking news ni kuulizana ni wangapi wamekufa.
Bad news. Lakini hao walikuwa wakitembea wakizungumza mambo ya Yesu bila kumjua, bila kufahamu ya kwamba Yesu ameingia katikati yao. Maandiko inasema ya kwamba walitembea na Yesu kwa muda wa mbali sana, wakaenda wakiongea, walikuwa wawili, lakini Yesu akaingia kati yao. Wakaanza kuzungumza mambo ya Yesu Kristo, wakaanza kuelezeana. Yesu naye anasikiliza, na Yesu akawaangalia akawauliza, je, mwanena kuhusu nani? Mwasema nini watu nyinyi? Mwazungumzia juu ya nini? Wakamshangaa, wakamwangalia kwa mshangao mkubwa, wakashangaa, wakamtizama, wakashtuka, wakamuuliza, je, wewe ni mgeni katika Yerusalemu? Wewe ni mgeni hapa? Wewe ni mgeni? Unajua kuna watu wengi ambao neno la Mungu linahubiriwa kwao, neno la Mungu, Mungu anatuma manabii kwao, lakini bado hawashikanishi, bado hawaelewi, bado wamefungua macho hawaoni. Wanahitaji Yesu mwenyewe awafumbue macho waweze kumtambua. Walitembea na Yesu muda mrefu bila kumjua, mpaka wanashangaa. Yesu anapowauliza, anawauliza ni kitu gani mnachozungumzia? Wakamuuliza, je, wewe ni mgeni Yerusalemu? Yesu akawashangaa, akawaambia aliwauliza, nyinyi ni wageni Yerusalemu? Nao akamwambia, je, wewe haujasikia habari? Wanamwambia Yesu mwenyewe, haujasikia habari? Asante Patrick. Unasema ni kweli Kristo yu hai. Amen. Hey. Wanamuuliza Kristo mwenyewe, je, wewe hauna habari? Haujasikia ya kwamba yule Yesu wa Nazareti, jinsi gani wakubwa wa makuhani wamemkamata yeye, makuhani wakuu wa dini wamemshika, wamemshtaki. Baada ya kumshtaki, wamempeleka kwa Pilato, amehukumiwa kufa, amepelekwa pale msalabani, ametolewa msalabani, amewekwa kaburini. Hey. Na sisi tulitarajia ya kwamba ndiye atakayeokoa Waisraeli ama ndiye atakayewaokoa taifa wa Israeli. Unajua Waisraeli hawakugoja muokozi wa mioyo ya watu ama kupatiwa wokovu wa uzima wa milele, lakini Waisraeli walitarajia ufalme wa hapa duniani. Walikuwa wamefinyiliwa na Warumi kiwango ya kwamba walitaka wakombolewe kutoka kwa mikono ya Warumi. Hawakutaka kutolewa mikononi mwa shetani. Walikuwa wanagoja Mesaya atakaye wakomboa kutoka kwa ukoloni wa wale watu Wataliano, wale Warumi. Na basi huyu Cleopas wakizungumza anasema, yani haujasikia habari hizo? Wanamwambia Yesu mwenyewe, haujasikia habari hizo? Na huyu jamaa Yesu wa Nazareti ndiyo tulitarajia ya kwamba atakuwa mkombozi wa Waisraeli, atatuokoa kutoka kwa mikono ya hawa Warumi. Lakini walimuua, wakamweka msalabani, wakamuua, wakamdunga kwa mkuki, yeye akafa. Alipokufa alichukuliwa akawekwa kwa kaburi. Lakini oh, haleluya, wanashuhudia Yesu mambo yake mwenyewe, wakamwambia lakini